Yes, kama kawa, hii hapa ni Global TV, mimi naitwa Brains. Nipo na mchongo huu hapa hivi kuhusiana na Hamisa Mobetto all the way kutokea nchini Tanzania pamoja na mchizi huyu kutokea kule kwa Joe Biden nchini Marekani, anajulikana kama Rick Ross. Sasa Hamisa bana alitujuza leo atakuwa live na mchizi huyo, na of course muda mfupi ambao umepita wamemaliza Insta live yao vizuri tu. Sasa mimi nataka nikupitishe tu kwenye moja kati ya michongo ambayo Rick Ross pamoja na Hamisa wamezungumzia. Kwanza, Hamisa ameonekana kuwa na nia ya wazi kabisa kuzidi kumshawishi Rick Ross kuja nchini Tanzania ili kuvisit pamoja na wanasema kuinvest, kwa sababu Tanzania imekuwa ni nchi ambayo imekuwa na fursa nyingi. Lakini Rick Ross naye ameonyesha kuwa na nia ya wazi kabisa kuja nchini Tanzania, hususan mlima Kilimanjaro. Kama umekuwa ukimfuatilia Rick Ross, amekuwa akiutaja sana mlima Kilimanjaro kwamba anatamani kuja nchini TZ ili kupanda mlima huo, lakini pia Hamisa amemsisitizia kuwa Tanzania bana kuna beach ambazo ziko vizuri sana, ni za blue, ziko natural, lakini pia ziko clean. Sasa Rick Ross na yeye ameonyesha kushangazwa sana na mchongo huu hadi akawa anauliza mara mbili mbili, he, hivi ni kweli kwamba Tanzania kunaweza kukawa na beach kali kuzidi Miami Beach ile ya nchini Marekani? Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo Hamisa amemshawishi Rick Ross ili kuvifanya nchini Tanzania kama atakuja. Lakini mchongo mwingine ambao wameuzungumzia ni mahusiano yao. Nimeona pale Rick Ross amemuuliza kwamba niulize special question la mwisho, yani amuulize swali la mwisho ambalo ni maalum. Sasa Hamisa bana akamwambia kumekuwepo na stories za kwamba mahusiano yetu mimi na wewe yakoje, umeona eh? Sasa anahitaji ujibu hili swali kwamba mimi na wewe tukoje, yani Hamisa pamoja na Rick Ross wakoje mpaka sasa. Lakini Rick Ross amesikika pale akisema you are mine, yani ni wa kwake, na akasisitiza anampenda, umeona eh? Kwa hiyo hilo ni jibu tosha la kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross ni wapenzi bana, yani wanapendana na wanadate kabisa na wako serious. Tutegemee ujio wa Rick Ross nchini Tanzania. Lakini pia Ross amedokeza kuwepo kwa wasanii kutokea Afrika ambao atawasaini kwenye lebo yake na kolabo ambayo itakuja kati yake yeye na Hamisa huenda ikawa liti, na amesema atamuunganisha Hamisa na wasanii wa Marekani ili kufanya collabos nyingi na kumfanya Hamisa kuwa pale, yani kuwa mkubwa zaidi Afrika pamoja na nchini Marekani. Sasa nimekupitisha tu mambo ambayo wamezungumzia Hamisa pamoja na Ross siku ya leo bana, ambapo ni muda mfupi tu umepita. Mimi naitwa Brains, nicheki kwenye Instagram naenda kama brains_tz, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunaenda kama Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.